Kufungulia nyumba ya michezo Tanzania.
Chama Clatous Chota Bernard Morrison.
Tunampigania mchezaji wetu.
Mtu ambaye ana akili timamu, mimi nitakosa bilioni 20?
Tuisila napenda kukera.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu nyumbani. Yes, ebana, kuelekea michezo ya vigogo wa soka hapa nchini Tanzania, yani Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Hebu tutizame vikosi na taarifa zao ambazo zimeweza kutoka kuelekea katika michezo hiyo. Yanga wana mchezo dhidi ya Polisi Tanzania, na taarifa ambayo imenifikia hivi sasa ni kwamba kiungo namba 1 wa kupiga mipira iliyokufa na kutengeneza pasi za mwisho ndani ya Yanga, Carlos Tenio Fernandez almaarufu kama Carlinhos, kwa sasa anatibu jeraha lake alilolipata ndani ya Yanga ambayo inajiandaa na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Polisi Tanzania. Nyota huyo raia wa Angola aliumia siku ya Oktoba 19 kwenye mazoezi ya timu hiyo yaliyofanyika Kigamboni, jambo lililopelekea apewe huduma ya kwanza huku akisubiri ripoti kutoka kwa daktari na kujua maendeleo yake. Ndani ya Yanga kiungo huyo ametoa jumla ya pasi 2 za mabao na kufunga bao moja kati ya mabao 7 ambayo yamefungwa na timu hiyo. Kwa mujibu wa meneja wa Yanga Hafidh Saleh, amesema kuwa nyota huyo hajaumia sana na kuwa alipata mshtuko kwenye mazoezi, hivyo mashabiki wasiwe na mashaka yoyote. Kweli Carlinhos alipata majeraha lakini si makubwa sana, na sasa hivi mashabiki wasiwe na shaka yoyote katika hili na atarejea katika ubora wake. Kwa sasa kikosi kinaendelea na maandalizi dhidi ya mchezo wetu dhidi ya Polisi Tanzania, na mashabiki wajitokeze kwa wingi kuipa support timu yao, aliongeza Hafidh Saleh. Yanga itacheza mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo wao wa sita Oktoba 22 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam mara baada ya mabadiliko ya ratiba kuweza kutokea. Yanga ipo nafasi ya tatu ikiwa na jumla ya alama 13 kibindoni na inakutana na Polisi Tanzania iliyo nafasi ya tano ikiwa na jumla ya alama 11 kibindoni mara baada ya kucheza michezo 6. Sambamba na Carlinhos, nyota wengine wawili ndani ya Yanga wanatarajiwa kukosa jumla mchezo wa kwanza wa kocha mkuu Cedric Kaze kutokana na kuwa fiti kiafya. Ali Makame, nyota wa klabu ya Yanga, pamoja na Balama wa Mapinduzi pia wanatarajiwa kuukosa mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara utakaochezwa Oktoba 22 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Makame, kwa mujibu wa meneja wa Yanga Hafidh Saleh, ni kwamba anasumbuliwa na malaria, huku Balama akiendelea na majeraha ambayo aliyapata mwishoni mwa msimu uliopita 2019 2020. Kwa sasa tayari Balama ameanza mazoezi mepesi ili kujiweka fiti. Kinachosubiriwa ni ripoti ya dokta kujua kwamba anaruhusiwa kuanza kufanya mazoezi na wachezaji wenzake ama la. Balama msimu uliopita alifunga jumla ya mabao 3 kwenye ligi na bao moja alilomtungua kipa namba 1 wa Simba Aishi Salum Manula liliingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania bao bora la msimu wa mwaka 2019 2020. Yes, na hizi ndizo taarifa za kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Nyota hao watatu watakosekana moja kwa moja katika debut ya mwalimu Cedric Kaze, mchezo wake wa kwanza akiongoza Dar es Salaam Young Africans kama kocha mkuu dhidi ya Polisi Tanzania Oktoba 22 kunako uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. So far nyota wengine kama inavyoonekana hapo wakitrain wako sawa kabisa, na mwalimu ndiye ambaye ataamua ni nyota gani aweze kuanza katika kikosi, kwa sababu as so far ana idadi ya wachezaji 18 tu ambao wataanza 11, lakini wengine watakuwa kwenye bench, na wale ambao kwenye bench watapata nafasi ya kuingia ni nyota watatu peke yake. So far tuendelee kusubiria maamuzi ambayo Cedric atayatumia katika kikosi chake cha kwanza, alafu kisha tuje kuangalia kile ambacho kimebadilika katika kikosi cha kwanza cha Cedric Kaze kuelekea mchezo dhidi ya Polisi Tanzania. Nipe mawazo yako moja, ukiwatakia wachezaji ambao wamepata majeraha waweze kupona haraka, akiwemo Carlinhos, lakini pia Balama Mapinduzi ambaye yeye injury yake ni kubwa tangu msimu uliopita aweze kuendelea kupona kwa vizuri, lakini pia una wish Cedric Kaze ampange nani katika kikosi chake cha kwanza dhidi ya Polisi Tanzania. Tukiachana na stories za Yanga, tugeukie kwa mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo kocha wa Simba Sven van der Broek amewatema nyota 6 katika kikosi kitakachosafiri kuifuata Tanzania Prisons kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo ambao utachezwa Nelson Mandela mkoani Rukwa. Mara baada ya kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Mlandege, Sven aliwapa wachezaji wake mapumziko ya siku moja. Siku ya jana Oktoba 19 walifanya safari kutokea Dar es Salaam mpaka pale mkoani Mbeya, lakini pia mapema asubuhi ya leo wameanza safari kutokea pale mkoani Mbeya na kuifuata Tanzania Prisons kupitia Tunduma na hatimaye kufika katika mkoa wa Rukwa. Sven alisema kuwa wanakwenda kucheza mechi moja.
Atasafiri na wachezaji 22 huku wengine 6 wakishindwa kwa kuwa miongoni mwao kwa sababu mbalimbali. Kuna baadhi ya wachezaji kati ya hao 6 hawapo nchini, kuna wanaoumwa na wengine wana matatizo ya kifamilia, aliongeza Sven Vandenbroeck. Miongoni mwa nyota ambao wameachwa katika kikosi na msafara huo ulioelekea Mbeya, Clatous Chama na Pascal Wawa ambao kila mmoja yupo nchini kwao akifuatilia hati mpya ya kusafiria, yani passport. Wengine ni John Raphael Bocco na hodha Ibrahim Ame sambamba na Gerson Fraga Vieira ambao wote inaelezwa wapo kwenye majeruhi. Lakini pia nyota mwingine ni Meddie Kagere ambaye anatajwa pia kwenye majeruhi, lakini haijawekwa kwenye orodha yake kama unavyoweza kuona hapo kwenye taarifa ambayo imetoka. Meddie Kagere hajawekwa kwenye orodha ya nyota ambao ni majeruhi. Mechi za ugenini ni ngumu. Katika hatua nyingine, Sven ameeleza ugumu ambao watakwenda kukutana nao katika mechi ya Tanzania Prisons pamoja na nyingine ambazo wanacheza kwenye viwanja vya ugenini. Sven alisema mechi yao ya kirafiki dhidi ya Mlandege ilikuwa yenye faida kwao kuelekea katika mechi za ligi, kwani wapinzani walitoa ushindani wa kutosha kama ambavyo yeye amekuwa akihitaji. Tunaenda kucheza mechi ngumu dhidi ya Tanzania Prisons ambao hata mazingira ya uwanja wa Nelson Mandela utakuwa unatubana tofauti na ambavyo huwa tunacheza Dar es Salaam, aliongeza Sven. Kila mechi ambayo tunakwenda kucheza ugenini ni ngumu, si Prison tu, hata tukikutana na Mbeya City, Ihefu na nyinginezo. Ambacho tutakifanya ni kuongeza motisha kwa wachezaji zaidi ya 200% ili tuweze kufanya vizuri. Kukosekana kwa wachezaji hao wengine katika mechi dhidi ya Prisons wala si tatizo kwetu, kwani Simba ina wachezaji wengi ambao wanaweza kucheza na wakafanya vizuri. Kikubwa tunaendelea na maandalizi yetu ya mwisho kabla ya mechi, na kikubwa ambalo tunahitaji ni kupata pointi 3 kama ilivyokuwa katika michezo iliyopita, aliongeza Sven. Na hizo ndizo taarifa ambazo zimetoka katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba kuhusiana na nyota 6 hao ambao tumeweza kuwataja watakosa mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo ukitizama kwenye kikosi ambacho kimesafiri na kimetrain kwenye uwanja wa Sokoine mapema siku ya leo, natumaini haujawashuhudia nyota hao akiwemo Gerson Fraga Vieira, John Raphael Bocco, Meddie Kagere, lakini pia Clatous Chama sambamba na Sergi Pascal Wawa, lakini pia beki ya hatari ambaye anakuja katika kikosi cha Simba Ibrahim Ame, naye akiwa amepata majeraha katika mchezo dhidi ya Mlandege uliofanyika katika uwanja wa Azam Complex Chamazi siku ya Jumamosi iliyopita. Nipe mawazo yako kutokana na kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Unahisi nani sasa atapata nafasi ya kuvaa viatu vya hawa nyota ambao hawapo katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba, huku Simba ikitarajiwa kuwavaa Tanzania Prisons katika uwanja wa Nelson Mandela? Ni nyota yupi ambaye unaona pengine sasa ni nafasi yake ya kuibuka na kuvaa viatu vya nyota hawa ambao wapo kikosini, ukizingatia nyota muhimu katika kikosi cha kwanza wapo kina Clatous Chama wapo, Sergi Pascal Wawa hayupo, lakini pia Meddie Kagere sambamba na nahodha John Raphael Bocco. Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.